Shakila Ntambalele ni mmoja wa waandaaji wa vipindi ama charity mbalimbali katika meza ya NNF, lakini pia ndio mtangazaji wako nambari moja katika Niokoe TV. Nadhani jana nilielezea NTV ni nini na tunafanya nini na tunagusa katika engo gani katika jamii yetu. Sasa leo ni siku nyingine kabisa, nawaletea Charity Tour. Charity Tour inatoka hapa kwa NNF na meza yetu hii, tukiona hii meza ujue ni NNF na Ntambalele Niokoe Foundation hapa. Yes, tuna Charity Tour. Nadhani wengi sana tunajua, achilia mbali kwamba tunawahudumia watoto ama wale ndugu zetu wenye maradhi mbalimbali, kuwasaidia bill za hospital, tunawasaidia bima kwa pale kidogo tunapoweza tunaenda kuwatembelea, lakini tuna Charity Tour ndani ya NNF. Tuna Charity Tour. Charity Tour ni nini? Charity Tour ni matembezi ya kihisani ambayo yanafanywa kwa ridhaa kwa kila mmoja, awe mtoto, mzee, kikongwe, mheshimiwa, maskini, yoyote yule ambaye anajua yeye ni Mtanzania, basi anaruhusiwa kujoin kwenye Charity Tour. Najua wengi sana tunafahamu, tumeshafanya Charity Tour takriban sasa hivi ni 6 tumezifanya. Tumetembelea watoto yatima, tumetembelea wagonjwa, tumetembelea kakaya zile ngumu. Charity Tour ni matembezi ya hisani na tumejikuta katika engo hizi mbili, ambayo ni kula nao na kucheza nao na kufurahi nayo. Hii ni kuonyesha awareness na upendo wa ajabu ambao tuliokuwa nao sisi wa Tanzania kwa wenzetu ambao wenye uhitaji. Kitendo cha kwenda kula na mtu, kucheza na mtu, kufurahia naye katika makazi yake, kupika katika chombo chake, kunywa katika kikombe chake anachonywa yeye, manake inaonyesha ni hali gani vile mmekuwa na upendo juu yao. Lakini engo ya pili ni kuwapatia chakula, basic needs, ina maana chakula, malazi na mavazi. Nadhani tunajua kwa wale ambao tuliotoka nao mbali kidogo, lakini kwa wewe ambaye mgeni, Charity Tour ni nini? Ni matembezi ya kihisani. Hii tunatoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine kuenda kusaidia ndugu zetu ambao wenye uhitaji, ambao wenye maradhi mbalimbali, kwa sababu sisi hatuchagui hengo ya kwenda kuitembelea. Ina depend Charity Tour ya kipindi hicho inaenda kufanyikia wapi. Na Charity Tour nimesema kila mwaka inafanyika mara hizi mara mbili. Sasa jamani, Charity Tour hii ya sasa hivi slogan yetu ni kwamba nipo tayari kujiunga kwenye jeshi la wapambanaji wa njaa kwa watoto wetu yatima. Sasa wewe ni mmoja ambaye unataka kuwa mwanajeshi wa kupambana na njaa na watoto wetu yatima, basi hii ndio fursa yako wewe mdau wa kijamii, mfanye biashara, wewe kama unaguswa na watoto yatima ama watoto wale wenye mazingira magumu, basi ndio wasaa wako huu kutoa sadaka yako kwa kile kidogo kipi utachochangia. Lakini tungependa kama tungesaidiwa kwa vitu hivyo. Tunahitaji mchele kilo 200, unga kilo 250, lakini na sukari. Tuna packages awamu hii, tuna package tatu tu. Tuna unga, tuna mchele na tuna sukari. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu mara nyingi sana tunaandaa Charity Tour ambazo tunakuwa na vitu vingi alafu vinakuwa vichache kwa wale wahitaji. Yaani sukari lobo, marage lobo, unakuta ni vichache, wanakuwa hawa yes. Lakini tunaomba Mungu awamu hii tupate chakula cha kutosha. Package ni tatu: unga, mchele na sukari basi. Lakini hatukatazii wadau wengine watakaosema mimi nina nguo, nataka nitoe nguo, mimi nina viatu, nataka niveshe viatu. Alafu guess what? Awamu hii Charity Tour itafanyika katika vituo vya watoto yatima, na yes, tutapeleka kwa watoto yatima, lakini katika zile kaya maskini. Naamini hili tunawezekana na naamini kabisa tunaweza kufikia, kwa sababu kama tutapata Idadi tunazozihitaji yote inawezekana kabisa, na naamini jeshi langu ni la nguvu, na jeshi la Mwaka huu litakuwa imara, jeshi lenye nguvu, jeshi lenye uthubutu la lenye kuweza kufikia malengo. Asanteni sana, endeleeni kufuatilia vipindi vya NTV.